Let's say 200,000 au 500,000 au laki ngapi, ukaiweka mfukoni, hauwezi kumaliza wiki nzima. Ile pesa kama ni ya kwako ikawa bado iko mfukoni, utajikuta tu imeshatumika, imeshatumika tu. Ndio maana moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka, epuka kukaa na hela za watu kama hakuna ulazima wowote. Kuna kitabu nimeandika hapa kinaitwa Mikopo na Madeni. Ni moja vitu vimepelekea mikopo na madeni yasiyokuwa ya lazima. Ukikaa na hela ya mtu, ndugu zanguni, matatizo ya abishi hodi. Muda wote unashangaa tu ameingia, pap, ameingia, ameingia. Kwa hiyo lazima ujidhatiti kwamba kama basi sio kutengeneza hela, usitengeneze gepu ukapigwa nyekundu huku huku. Unajua ukipigwa nyekundu wanapungua, nguvu inapungua. Perspective ya mpira najua hapa inaeleweka vizuri sana. And I want to tell you kwamba money is the game. Kanuni zote za mpira mnazozijua ukiziingiza kwenye hela zinafanya kazi. Kanuni zote za mpira. Yes, kuna fursa zinajitokeza, unaweza ukapiga boom pap, ukapata hela nyingi. Ndio ile unapata penalty hapa. Ndio? Kuna wakati unaweza ukashinda magoli pap pap pap. Ghafla binivu kajikuta umepata magoli yako matatu kipindi cha kwanza. Ukizingua haya magoli yanaweza yakarudi na ukaongezewa kipindi cha pili. Haijaisha mpaka iishe. The game of money, you keep fighting. Unaendelea kupiga pedo. Na wengi bahati mbaya kuliko zote, tukipata hela huwa tunaamini tumeumaliza mwendo. Tuna relax mpaka tunakula tunamaliza. Hiyo ni hunters mentality. To avoid hunters mentality. Unajua kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaitwa hunters. Hunters ni watu gani? Wawindaji. Alafu kuna watu wanaitwa farmers. Matajiri ni hawa hapa. Farmers ambao wana farmers mentality. Kwa sababu hawa wanatengeneza pesa, wakishatengeneza pesa au wakipata mazao wanatenga kwa ajili ya nini? Ya kuja kupanda mbegu, halafu wanabakiza nyingine kwa ajili ya nini? Ya chakula. Hunters wanawinda, wakipata mawindo wanaleta nyumbani, wanakula mpaka yote yanapoisha, wanarudi tena kuwinda. Na ndicho network marketers wengi wanafanya. Wanatengeneza pesa nzuri lakini haikai. Na mara nyingi akishapiga mtonyo mzuri mzuri, anaenda kwanza kujiachia mahali fulani kumwagilia moyo ili Jamani, kujipongeza sio jambo baya, lakini usijipongeze mpaka ukajiumiza. Unaweza ukajipongeza ukadhani unapiga makofi hivi, kumbe unajipiga makofi ya huku. Halo, tusijisahau. Halo, yes, tusijisahau. Another reason kwa nini watu hawaweki akiba, kukosa mbinu za kujilazimisha kuweka akiba. Tutaziangalia huko mbele. Another reason ni kwamba watu kipato ni kidogo, hakikidhi mahitaji. Maana yake hapa ndo maana leo tunafundishana namna ya kuongeza nini? Kipato. The goal is to add more, to increase more, to multiply more, si ndio? Usibakie hapo ulipo. Huwa nawaambia watu kwamba kama kipato chako, sikiza kwa makini hii point, kama kipato chako kitabakia hapo hapo kilipo, kuna siku maisha yatakushinda. Kadiri umri unavyozidi kuongezeka, prayers wanaongezeka upande wa pili. Uko sawa? Yaani watu au vitu vinavyohitaji hela vinaongezeka zaidi. We have three kinds of problems. Tuna matatizo ya aina tatu. Kuna matatizo ambayo ni daily and unavoidable problems, matatizo ambayo ni ya kila siku, always problems: njaa, kiu, usafiri, maji, umeme, chakula na kadhalika. Haya ni matatizo ambayo hayaepuki ya kila siku. Matatizo aina ya pili ni emergency problems, matatizo ambayo yanakuja bila taarifa. Haya unayatatua kwa kutumia mfuko wa dharura. Ndio maana tukazungumzia kwamba baada ya kukidhi mahitaji yako, don't forget about tomorrow, save for tomorrow. Hello, tuko sawa? Matatizo aina ya tatu ni matatizo ambayo ni future known problems: uzee, umri kuongezeka, kupungukiwa nguvu, utegemezi, mahitaji mbalimbali, magonjwa na kadhalika. Hivyo ni vitu ambavyo vinakusubiri mbele. Nani ambaye anaamini kwamba hatazeeka humu ndani? Ni kweli tuna bidhaa za kusaidia kupunguza kasi ya uzee, lakini zinazuia kuzeeka. Kuzeeka kupo, na ukizeeka kuna wajukuu huku watakuwa wanategemea baba alete urithi, na wengi wanawarithisha watoto wao matatizo. Ni sawa?
Ni sawa kwamba tunapaswa kwenda hivyo, tujitahidi. Kwa hiyo kwenye swala la kuwa na kipato kidogo is not an excuse for saving. Umeelewana eh? Lazima tupambane usiku na mchana. Na mbaya zaidi, nisikilize kwa makini, kitu kinachowaumiza watu wengi ni matatizo walionayo na sio mambo wanayoyahitaji ili yaweze kuwaongezea kasi ya mafanikio. Sikiliza, matajiri wanaumizwa kichwa na vitu vinavyoweza kuwasaidia kuongeza hela. Maskini wanaumizwa kichwa na vitu vinavyowasaidia kupoteza hela. Hujaelewa? Kwa mfano simple, madam hapa ukipata ukaambiwa hii 200,000 ni ya kwako, uko huru kuitumia kwa chochote. Kitu ambacho unatamani kukinunua haraka haraka unaweza kununua nini? Furniture. Asante. Umeelewa? Furniture. Kuna mwingine anataka hii simu mpya iliyotoka ni hivi, iPhone 16. Kuna mtu akili yake haitulii kwa sababu anawaza iPhone 16. Umeelewana? Haitulii akili. Ila matajiri hawaumizwi na hivyo vitu. Matajiri wanaumizwa na kitu kinachosema hivi, nafanyaje kutoka kuwa milionea kwenda kuwa bilionea? Eh? Inaingia ngumu kumeza au? Maskini wanaumizwa na vitu ambavyo hata wakivifanikisha maisha yao hayabadiliki. Matajiri wanaumizwa na vitu ambavyo wakivifanikisha maisha yao yanabadilika. So we have to change our mentality. The way we think is the way we become. Tunavyofikiri ndivyo tunavyokuwa. Maisha yetu tukitaka kuyabadilisha, tujifunze kuumizwa na vitu ambavyo vinaweza kubadilisha maisha yetu tukivifanikisha. Hello? Kwa hiyo nataka niwape assignment nzuri zaidi kwamba kuanzia leo, forget about your problems, focus on other people's problems. Why? Your problems will take your money away and other people's problems will bring money to you. Hello?
Hi.
Ukitatua matatizo ya watu watakupa hela. Ukitatua matatizo yako utatoa eh? Imetulia hiyo. Mkuu anasema imetulia hiyo. Maskini wengi wanaumizwa vichwa na matatizo yao. Matajiri wanaumizwa vichwa na matatizo ya wengine, kwa sababu matatizo ya wengine yamebeba hela zako, matatizo yako yamebeba hela za wengine. If you focus on solving other people's problems, you will collect more cash which will help you to solve your problems stresslessly. Unatatua matatizo yako bila stress zozote. How do you sit? Good? Unauliza swali? Fine.
Kwa
Uh-huh.
sisi ile tabia ya kusema kwamba labda unapata unafanya saving, lakini saving unapata labda unafikiria labda kujenga labda kununua usafiri, bado hata kama lengo, lakini ambayo inaweza hiyo imekaaje kitaalamu kwenye masuala ya fedha, huyu nani na ipi ambayo anaweza akaitumia kuweza kufanya katika hali ya
Yes. Wow, safi sana. Makofi mengi kwa ajili yake tafadhali. Safi sana. Safi sana. Actually, huku mbele tutajifunza zaidi. Kuna categories mbalimbali za savings. Kuna kusave, maana yake saving, the goal of saving, you save for a certain purpose. Unaweka akiba kwa ajili ya lengo fulani. Bahati mbaya sana, we are not smart, most of people. Watu wengi hatuko smart. Hatujui tunataka nini, ila tunafanya vitu accidentally. Tumeelewana? Maana yake kwenye hilo unatakiwa uwe na category kwamba hii na save kwa ajili ya ada ya watoto, hii na save kwa ajili ya kiwanja, hii na save kwa ajili ya kuinvest labda kwenye shares au kwenye bonds au kwenye jambo lingine. Hilo ni jambo la muhimu. Ukiweka akiba pasipo lengo itatumika bila kujua Umetumia kwenye jambo gani? Maana yake itatumika tu bila kutimiza malengo yako. Halo? Kwa hiyo kufanya chochote ambacho hakikuingizii hela ni bado ni matumizi tu ambayo hayakuongezei kitu cha ziada kwenye maisha yako. So kitu kingine kinachopelekea watu kukosa kuweka akiba ni nidhamu kuwa ndogo, wengine ni tamaa ya maisha, wengine ni matumizi makubwa ya kipato. Halo? Ni marufuku kutumia zaidi ya kipato. Yes. Faida. Kuna faida zipi? Why? Kwa nini tunatakiwa kuweka akiba? Akiba ni ulinzi. Akiba ni nini? Ni ulinzi. Kuna mahali fulani maandiko yanasema kama vile hekima ilivyo ulinzi, fedha nayo ni ulinzi. Akiba ni ulinzi. Ukiwa na akiba unakuwa na capacity ya kutatua tatizo lolote. Huwa anasema hivi, mnaona wale mabodyguard wale, ukivamiwa na mtu katika mazingira ambayo huwezi kukabiliana naye huyo mtu, unahitaji msaada wa ziada. Pesa ya akiba ina uwezo wa kukupigania katika nyakati za vita. Hello? Save so that you can be safe. Ndio maana kuna habari ya security na stability, uimara na ulinzi. Hello? Lakini pia saving, akiba hukuwezesha kutatua tatizo lolote linapojitokeza. Tatizo likijitokeza unakuwa na uwezo wa kulitatua. Lakini pia akiba hukuepusha na madeni yasiyo ya lazima. Wangapi wanaamini juu ya hili kwamba kuna siku ulikuwa unatamani kutatua tatizo fulani, lakini ilipotokea ulipokuwa hauna pesa ya kuweza kulitatua ulijikuta unaingia kwenye madeni. Wengi si wanakopa kwa ajili ya kutatua matatizo.